Tungependa kuwashirikisha ndoto za Magu gani tungependa tuijenge kwa pamoja, ndoto za Kongolo ya aina gani tungependa tuijenge kwa pamoja, kwa umoja na mshikamano wetu sisi sote. Ndugu zangu, sisi tumeshaamua kabisa kutoka dhati ya mioyo yetu kwamba tunaenda kujenga Magu ya mfano kwa mkoa wa Mwanza na katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaenda kuifanya Magu kuwa shamba darasa kwa wilaya nyingine katika masuala mazima ya kimaendeleo. Na kwa mantiki hiyo tunataka hii ndoto mtuunge mkono. Mtatuungaje mkono? Kwa kushiriki kutoa mawazo ambayo yatatufikisha huko, lakini zaidi kwa kushiriki katika shughuli za kimaendeleo ambazo kwa pamoja tutakuwa tumezibaini ili twende pamoja kama timu moja, kama wana Magu, kama wana Kongolo. Lakini zaidi tutahitaji matumizi na ushirikishaji wenu katika matumizi sahihi ya rasilimali zetu ambazo zinatuzunguka, rasilimali ardhi, ziwa, lakini rasilimali watu. Tunahitaji ukaribu wenu katika safari hii ya maendeleo ya kuibadilisha hii Magu iwe Magu ya kisasa zaidi, iwe Magu ambayo inatoa taswira sahihi ya Tanzania ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaiota, Tanzania ya uchumi wa kati. Kwa matikio, ndugu wana Kongolo, niwaombe mabibi na mabwana, wakubwa kwa wazee, vijana, wote kwa pamoja tuingie katika mchakato wa kuijenga Magu mpya. Na kwa kweli kauli mbiu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba tunatakiwa tufanye kazi. Na ndugu zangu, hakuna taifa lolote ndani ya ulimwengu huu lililofanikiwa kama hilo taifa lina watu wasiojitambua, watu wavivu, watu ambao wanakaa kupiga majungu, watu ambao hawawezi kulinda amani, umoja na mshikamano. Hakuna taifa la aina hiyo. Ni mataifa ambayo yanaingia kwenye machafuko. Yako mataifa ambao wanashindwa kufanya maendeleo, wanazalisha wakimbizi. Sisi Tanzania hatuko tayari kuzalisha wakimbizi eti kwa sababu ya kutokufanya kazi, eti kwa sababu ya kuendekeza majungu, eti kwa sababu ya kuruhusu watu wachache watuvurugie amani na usalama wa nchi yetu, wa Kongola yetu, ya Magu yetu. Hilo hatutalikubali. Ndugu zangu, niwaalike kwa namna ya pekee, mjiamini, tunaweza. Sisi kama Watanzania tunaweza. Tunaweza kuifanya Magu yetu ikawa Magu ya mfano. Tunaweza kuifanya Kongola yetu ikasonga mbele zaidi katika masuala ya kimaendeleo, kama tutafanya maamuzi kwa pamoja, tukawa majasiri, tukasimamia maamuzi yetu, tukafanya kazi kweli kweli kwa bidii zote ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Ndugu zangu.